Showbiz.
Karibu tena kwenye nafasi ambayo nakukutanisha na watu mashuhuri ambao unawafahamu na usiowafahamu, walizozishika headline hapa mjini na ambao wameitikisa kidogo Tanzania, awe msanii wa mziki, filamu ama mwanasiasa. Hii ni Showbiz Exclusive. Jina langu ni Romy Joyce. Tunakutana kila siku ya Jumatano hapa hapa ZamaradiTV channel 413 kwenye kisimbuzi cha Azam. Na leo niko na nani basi, ungana na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nina story nzuri sana na ambayo itakufundisha kwenye jamii, wewe pamoja na uzao wako.
Showbiz.
Wataka utembee juu ya maji kama Yesu, usizame majini. Mbona hofu shaka vimekuzidi, ijapo tufani imani yako unapoteza. Mbona wageuka nyuma, unamtazama nani? Yesu yuko mbele yako akutazama. Umtazame Yesu, usizame, usigeuke nyuma, msaada uko mbele yako.
Hapo ndo pamenichanganya.
Usijiinulie kiburi, wala usikate tamaa, mkono watakunyoshea utembee.
Mimi nimekariri hapo, usigeuke nyuma, usizame. Hivi mwitikio wa marafiki zako kwenye kupost kazi yako ya Usizame sasa ukoje? Ni sawa sawa kama walivyokuwa wana support kazi zako za Bunyero Bunyero? Maana zilikuwa zinaenda sana. Je, wana support vizuri kazi yako ya Usizame?
Hawawezi kusapoti kitu ambacho hawakiamini.
Okay. Kwa hiyo unadhani kwamba hawamwamini Mungu ndio maana hawasupport kupost kazi yako?
Yes, yes.
Okay. Twende moja kwa moja kwenye story Agrey. Kama nilivyosema jamani, niko na Agrey Nyika na nitaongea naye moja kwa moja ili uweze kujifunza na kuelewa vitu baadhi. Agrey, video yako ambayo ulifanya yapita kule ilitabiri anguko lako?
Inawezekana pia.
Okay. In terms of vipi?
Inawezekana kwa sababu hebu kwanza nivue hii miwani
Tuonane vizuri.
tuonane vizuri.
Okay.
Unajua naweza nikasema ilitabiri au iliongelea, sijui ni kivipi hapo. Inaweza pia ikawa ilitabiri kuwa baada ya maisha haya unayoyafanya Agrey, labda Dula alikuwa na maono kuwa haya maisha unayoyafanya utaingia kwenye moto. Unajua ile nyimbo ni moja ya ubiri, kama ukiisikiliza vizuri ni moja ya ubiri, kwa sababu ukifanya dhambi utaingia kwenye moto na ukifanya mema utaingia mbinguni kwenye mlango wa rehema.
No, yes. Ndio.
Na hata Dula pale uliona amekuwa kama malaika, yani wa kuongoza, yani wewe umefanya vizuri utaenda huku, wewe umefanya vibaya utapita huku.
Ndio. Pita huku, pita kule.
Kwa hiyo akaongelea wewe shoga, pita huku kwenye moto. Sasa na mimi nikamuonyesha kuwa, au Mungu akataka pia kuonyesha kuwa sasa wewe hutopita huko na kutoa kwenye dhambi hiyo na kuingiza huku. Huku ndo sehemu unatakiwa kwenda, unaostahili.
Unatamani ile video ifutwe?
Hapana.
Kwa nini?
Sitamani, kama kuna kitu ambacho sitamani ile video yani ifutwe. Natamani iishi kwa ajili ya watu kujifunza. Unajua ile video bado itafundisha vizazi na vizazi vinavyokuja.
Ndio.
Mtu akija kuiangalia atasema yule ndo Agrey alikuwaga vile. Na kutokana na ile nyimbo aliambiwa apite huku, sasa hivi si unaona alipokuwa.
Anapita sehemu nzuri.
Yuko sehemu sahihi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ile nyimbo itabaki kama fundisho.
Nakuelewa.
Sitamani hata ifutwe. Yes.
Baada ya wewe kupata shida Agrey, tuliona story nyingi mitandaoni. Wewe ulivyopata nafuu sasa, simu yako ya kwanza kuishika na kupiga ilikuwa ulimpigia nani?
Yaani nafuu kivipi? Yani
Wanasema ulikuwa na hali mbaya, ulikuwa hujiwezi, unajua ulivyopata fahamu sasa na kukaa.
sikuwahi kukaa kutokujiweza. Yaani sijawahi kuumwa kusema nimepoteza kauli, siongei. Mimi nimeumwa, naongea, natambua kila mtu, napiga simu, simu yangu nashika. Yaani sijui swali lako lilikuwa linalenga wapi, lakini mimi sikuwahi kuwa mahututi.
Ulifungwa kamba, wanasema ulikuwaga chizi na kufungwa kamba.
Wao wanahisi nilikuwa chizi, lakini mimi sikuwa chizi.
Mimi nilikuwa nakiongea kile ninachokiona. Naongea na mtu ambaye, yani naongea sauti ambayo najibu kitu ambacho mimi nakisikia. Sijui unanielewa.
Ndio.
Yaani mimi kuna kitu kilikuwa kinaniongelesha, mimi nakisikia, lakini waliokuwepo na mimi hawasikii wala hawaoni. Kwa hiyo mimi nilikuwa najibu kile ninachoulizwa.
Kwa hiyo walikuwa wanakuona chizi kutokana na wewe ulikuwa
Wao wanaona mimi ni chizi, lakini mimi nilikuwa najibu kitu ambacho ninakisikia kwa muda ule.
kuna mtu alikuwa kama anakuongelesha.
Na baada ya mtu kuniongelesha vile, nikiwaambia wale hawanielewi, ndo naona huyu.
Kaweuka huyo chizi kabisa.
Ehe. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuwa chizi.
Okay.
Wao wanahisi mimi nilikuwa chizi, lakini mimi nilikuwa naongea kitu ambacho naulizwa. Sijui unanielewa.
Ulivyoshika simu yako sasa kuingia mtandaoni, habari gani ya kwanza ulikutana nayo kuhusu wewe? Na uliichukuliaje pia?
Mimi yani sijaelewa unataka kuongea kitu gani. Kwa sababu mimi muda wote nilikuwa nimeshika simu mpaka nilikuwa napokonywa, lakini habari ambayo unasema nimekutana nayo sijui ni ipi, kwa sababu hata Insta nilikuwa nafuta picha mwenyewe na naposti mwenyewe.
Kweli? Ulivyo hapo uko kitandani.
Yes.
Okay.
Nilianza nilidelete magrupu yote nilikuwa nayo kwenye simu, WhatsApp niliyadelete yote mwenyewe, nimefuta kuna namba baadhi ya watu nimefuta namba zao mwenyewe. Nimefuta picha zangu Insta mwenyewe.
Ni kama ulikuwa unasikia sauti inakwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Yes, hivyo.
Na unadhani kwa nini ulipunguza baadhi ya watu? Ni kwamba walikuwa wanachangia wao wewe kwenye hiyo njia?
Kwa namna nyingine kuna watu niliwapunguza kabisa. Nimeona siwezi kuwa nao.
Okay. Hivi bado unahusiana na Bibi Amara?
Bibi Amara ukimaanisha Kajala.
Kajala, yes.
Yeah, nawasiliana naye sana.
Lile bifu lenu la gari mlimaliza nyinyi.
Zamani. Alafu ile before imuhusu Kajala.
Nani alikuja? Ile bifu, lakini wewe ulifanya interview, ulisema kwamba yeye ni miongoni
Wewe bwana wewe. Nimefanya interview, subiri nikwambie. Mimi kipindi kile ukinikuta mimi muda wote nimewaka. Kwa hiyo utakachoniuliza, yani unavyokuja ndio hivyo na mimi nitakavyokupokea.
nitakupokea. Kwa ulikuwa unaongea kwa miemko.
Ehe, kwa hiyo nilikuwa naongea kwa miemko, hasira, nini hivyo, kwa sababu unajua ile issue, mtu akikuahidi kitu, fanya kitu fulani, nitakupatia kitu fulani. Unakifanya kweli kile kitu, juhudi zako zote, mchana usiku, yani mchana usiku.
Na wewe ulipambana kweli ulipata gari.
Nilipambana kweli kweli yani. Mimi mpaka niligombana na Paula kwa ajili ya mama yake.
Okay.
Yaani yule mtoto alikuwa aniongeleshi kabisa. Yaani akaona mimi kama ndo namjaza mama yake, yani kwa na yule kaka. Lakini bado ikawa ndivyo sivyo yani. Baada ya wale watu kurudiana, sijui yani maneno gani aliongeleka, yani mimi sijui.
Ya wewe ukamwataki moja kwa moja, bwana mama
Nikajua tu huyu demo alipofika kule kaleta noma, mimi hii gari nisiletewe.
kaleta ukamu.
Na yani ni mawazo tu katika kufikiria ubinadamu kuna kukosea nini.
Alikucheki lakini baada ya yeye kufanya zile interview
No.
hakukucheki.
Kajala unajua sio mwongeaji.
Funika kombe mwanadamu apite.
Yani sio mwongeaji kabisa yani.
Okay. Ukizungumzia mitandao inaongea, kila mtu anaongea kivyake. Na kuna stories zinazosema Wema na Whozu ni watu ambao walikupeleka hospitalini na wakakutelekeza. Kuna ukweli ndani yake?
Point of correction kwanza. Wema na Whozu so walinipeleka tu hospitali. Mimi wakati naumwa, nilipoanza kuumwa nilikuwa baada ya birthday ya Wema mwezi wa 9 mwaka jana. Yes. Nilikuwa kwangu Kinyerezi. Wema akanipigia simu akaniambia, wewe uko sawa, njoo nyumbani. Mimi nimeugua kwa Wema karibia miezi.
Ni hivi.
Yeye ndo anajua kula yangu, anajua kila kitu changu. Yeye ndo ananipeleka hospitali. Yule dada alikuwa mpaka anachanganyikiwa. Anipeleka hospitali, yeye ndo anailia. Na kila kitu analipa yeye. Unajua mimi kuna vitu vilikuwa vinaendelea sikuwahi kuvizungumzia na sikutakaga kuvizungumzia kwa sababu sipendagi kuongeaga sana maneno kujibizana. Mimi na short temper. Nitaongea kitu nitakufuru. Nitaongea kitu nitakosa hekima. Alafu sipendi. Kwa hiyo yani yule dada aliplay part kubwa sana. Watu wanaongea vitu vingi, oh yule analea watu, hayuko hivyo. Simtetei ila hayuko hivyo. Mimi yule dada nilikuwa naishi naye kama ndugu yangu. Mimi anaongea na
Ndio. Babako mzazi.
babangu mzazi, anaongea naye kabisa, mwanangu vipi, mnaendeleaje? Yani hivyo. Kuna vitu nyumbani vikitokea yeye anasolve. Wewe unajua ni mtu mkarimu, ana huruma, yani mwepesi kumsaidia mtu. Kwa hiyo kuna vitu nyumbani alikuwa anasolve, yani hivyo. Nilikuwa nakaa naye kama dada yangu wa kuzaliwa kabisa. Kuna vitu mimi mwenyewe nilikuwa nafanya, yeye mwenyewe hapendi. Anachukia, yani hata ukiondoka hivi nyumbani wiki uonekani, anachukia, yani ukienda kufanya vitu vya kijinga anakuambia unafaidika nini? Kwa nini? Si utulie.
Yaani ni mtu ambaye watu wanavyomchukulia na alivyo ni tofauti. Tofauti sana yani.
Kwa sio mtu ambaye alikutelekeza hospitalini.
Sio hajanitelekeza. Na yale maneno watu walivyoendelea kuongea ndio Wema walifanya Wema asije tena hospitali. Kwa sababu usiku mzima ambao mimi nimeumwa ni ambao yeye anasema nikawa kama chizi.
Akakosa.
Yeye na Whozu na ndugu zake Whozu walikuja pale nyumbani wakaka. Ndio walikuwa wananisaidia mimi.
Kwa Wema.
Usiku mzima mpaka alfajiri wale watu hawakulala. Wanahangaika, mara natoka nje naenda ndani, natoka nje narudi ndani. Kwa hiyo wale hawakulala kabisa. Asubuhi baada ya mimi kunifikisha hospitali, lazima binadamu wa kawaida urudi nyumbani ukapumzike. Wamemaliza, maana kuna madrip pale Mwananyamala alikuwa hayapo. Walibidi waende kwa Kairuki, drip moja 100,000. Nimewekewa madrip mengi, yote kalipa Wema. Sasa amekimbia na bili gani? Nani kwanza aliongea kwa Wema amekimbia na bili? Yaani hajalipa bili.
Trend sana mitandaoni.
Wewe ukimuona Wema anashindwa kulipa bili hata milioni ngapi?
Mwenyewe nilishangaa hivi kwa ustawi wa Wema na income ambayo anaingiza, kweli Wema anaweza kukimbia bili ya Agrey na maisha ambayo ameishi na Agrey?
Sasa ndo haya. Wewe shangaa na wewe sasa. Kwa hiyo kuna vitu watu wanaongea kwa ajili ya kumharibia mtu sifa yake, au mtu tu ana chuki na Wema, labda anataka tu kuongea vile. Haya basi, hana. Ni lazima Wema mimi anilipie, kazaliwa na mimi. Ila mimi ni mtu wake wa karibu, mimi Wema hajanikimbia. Ila yeye alikuwa haji baada ya maneno watu kuongea mitandaoni, oh Wema kamkimbia sijui yani hivyo, lakini bado chakula kilikuwa kinatoka nyumbani kwake.
Kwa Wema.
Wadada wanaleta vyakula pale, watu wanaotoka nyumbani kwa Wema ndio wanaleta chakula hospitali.
Okay. Okay.
Lakini baada ya pale siku mbili tu mimi pale niliondolewa.
Hospitalini na Wema mwenyewe.
Yes, pale nilitolewa, sio Wema.
Okay.
Kuna mtu tu alikuja, sitaki kumtaja jina kwa sababu hata yeye mwenyewe pia hapendi kutajwa. Alikuja tu akaniambia kwa nini uko hapa Mwananyamala? Ina maana inashindikana wewe kulipa hospitali nyingine mpaka uwe hapa. Tafuta discharge hapa tuondoke. Kaniambia, nikamwambia mimi siwezi kwenda kuomba discharge, lakini alipambana pale akapata discharge, tukaondoka tukaenda hospitali nyingine. Na bili zote alilipa yeye.
Huyo mtu.
Yes, alisema sitaki bili iende kwengine kokote. Yaani wewe bili zote nitumie kwenye simu, mimi nita clear.
Hapa Dar es Salaam Agrey nani alikuwa anakuangalia sasa? Ukiachia mbali unasema wafanyakazi wa Wema walikuwa wanakuletea chakula. Binafsi watu wengi hawafahamu ndugu zako. Wanakujua kulingana na wewe kukaa na mastaa. Nani alikuwa anakutake care sasa?
Kwanza ndugu zangu walikuwepo.
Okay.
Mimi dada yangu yupo kuzaliwa naye tumbo moja, akitoka mimi yeye, yani akitoka yeye mimi. Wapo ndugu zangu wa babangu mdogo, dada yangu kabisa kuzaliwa naye tumbo moja wapo, na walikuwepo pale hospitali.
Ndio walikuwa wanapeana shift pia.
Walikuwa wanapeana shift, lakini Aunty Ezekiel aliplay part kubwa sana karibia kipindi chote nilichokuwa hospitali. Asubuhi, mchana, jioni alikuwa anahakikisha anakula.
Alikuwa mjamzito lakini kipindi kile.
Alikuwa mjamzito na alikuwa amechoka, lakini alikuwa anakuja.
Wow.
Yani angalau ile asubuhi sana, muda mwingine anashindwa, anamtuma kijana wake yule Luka. Anamwambia Luka, hakikisha asubuhi Agrey amekula ndo unaondoka, yani hakikisha ni asubuhi unaamkia hospitali. Agrey yale amemaliza kula ndo unaondoka unaenda kufungua duka. Kwa hiyo Luka aondoki pale mpaka nimekula. Kwa Agrey kula, ukimaliza kula mimi ndo naondoka. Mama ameniambia hapa nisitoke mpaka wewe umalize kula. Mchana anapiga simu, Agrey sasa unajisikia kula nini? Labda samaki. Kwa namsumbua kweli yule dada.
Okay.
Mungu amweke kiukweli.
Kwa ni miongoni mwa
Nilikuwa namsumbua, yani naweza kafika saa 10 nikasema hapa nimpigie tu, nimwambie nataka tu mishikaki. Napiga simu ananiambia anakuja nakuletea mwenyewe hapo nitakusimamia. Sasa changamoto ilimfanya na yeye asiwe anakuja kila siku.
Ehe.
Kipindi kile bwana, mtu ukija hospitali lazima nikuombee.
Watu wakasema, hey, Albastini.
Yaani lazima nikuombee. Ukifika tu kwanza nilikuwa nilinunua machupa ya maji ile hospitali, yani sio ilikuwa nanifikiaje, nilikuwa naagiza carton na carton za maji. Ukija na kuombea na kumwagia maji, yani ile anti ndo limkata kabisa, kaona da huyu sasa huyu ataniokoa sasa hapa nisije nikarudishwa kwa Yesu ghafla.
Achizika.
Akaniambia kabisa bwana, mimi bado sijajiandaa kuokoka. Wewe kama mambo ya kuanza kuja hapa tunaanza kuombeana, mimi nitaacha kuja.
Mtumishi wa Mungu Aunty Ezekiel Agrey alikuwa anakutabiria mambo mema na jambo zuri sana wewe kurudi kwa Mungu. Kwa hiyo fanya namna uweze kurudi kwa Mungu. Agrey, nani aliyekutambulisha kwa mastaa wa Bongo? Ulijikutaje wewe kuingia kwenye ile cloud sasa unazungukwa na mastaa?
Ndugu yangu, story ndefu sana. Yaani ili sasa hapo kwa mastaa sasa zamani hapo Yesu anaonyesha
Tunazungumzia kama mwaka gani hivi?
miaka mingi 2010 na ngapi?
10, miaka 10, 12 nyuma. 2012 huko nyuma, almost miaka 10 na
Miaka hiyo zaidi 10 na 20.
20, yes, 20 something, yeah, 20 kama na mbili hivi.
Miaka yani miaka hiyo yani hivyo 12 yani hivyo.
Mm. Mm.
Kipindi hicho sasa ndo nilikuja kuja Kinondoni ya ndo nikakutana na Aunty Lulu. Aunty Lulu Kimwana, Kimwana wa kwanza watu wakapepeta.
Aunty Lulu Kimwana, okay. Watu wanawachanganya Lulu White na Lulu Kimwana, unajua.
Ah, Lulu White si wa juzi.
Okay.
White ameweza kujulikana juzi. Aunty Lulu ndo enzi hizo sasa yaani ukitaka kujulikana mtoto wa mjini umjue Aunty Lulu kwanza.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Basi nilikuwa nakaa pale na Aunty Lulu ndo tukaanza mambo yale ya kwenda Twanga Leaders sasa kule ndo unakutana na mastaa wote.
Mm. Mm.
Kule utakutana na kina Marehemu Kanumba, utakutana na kina Lulu kipindi hicho Lulu mdogo ndo kina Wema unakutana nao huko.
Mm. Serikali.
Serikali hiyo.
Okay.
Wasanii wote wewe unaowajua wewe utawakuta Leaders.
Eh.
Twanga, mkitoka hapo usiku TCC, Jumatano usiku Mwana Afrika, Colors, yani huko ndo unakuta huko Kobichi Jumanne, mapacha watatu huko hapo ndo utakuta mastaa wote.
Mm.
Sasa kule mimi ndio nilipoanza kujua na mastaa. Mimi najua sijapoa na ikifika sehemu mchangamfu.
Vibe unaliamsha.
Mimi mchangamfu. Kwa hiyo nikifika mchangamfu vile, kwa hiyo nikifika kwenye meza yako lazima utasema peleka hapo.
Mm. Usiondoke.
Usiondoke. Kwa pale zitakuka story, pombe pombe zitanyweka nini? Ah, maokoto tayari nilikuwa naipiga vizuri.
Ah?
Sasa kwa hiyo sasa hii ni gile ka na mazoea yani kiasi kwamba tunabadilisha na namba, mtu anakupigia uko wapi?
Eh.
Leo mbona hujatokea, njoo.
Okay.
Ndio tunakutana Mango Garden wapi hivyo.
Na hapo ni star gani alikuchukua wa kwanza kutoka kwa Aunty Lulu?
Kutoka kwa Aunty Lulu yani ilipita maisha. Kwa Aunty Lulu tulikuwa tunakaa kaa wengi pale, kina gani mtoto wa mama na walikuja pale, yani kwa hiyo palikuwa kama maskani fulani hivi. Kwa hiyo kuna kipindi pale tulifukuzwa bwana.
Mm. Na nani tena?
Mwenye nyumba pale alitufukuza pale, alitimua Aunty Lulu.
Mm.
Yaani kuna issue zilitokea tokea ile sipendi kuvihadisia sana.
Mm, that's okay.
Pale tukafukuzwa. Kufukuzwa usiku wa manane tunaenda wapi? Maana pale aliambiwa alikuruhusu ndo abaki mpaka asubuhi.
Ni wengine wote?
Wengine wote kwenu.
Kwa sababu nyinyi hamjalipia kodi pale.
Nyinyi hapa mnakuja kuja tu.
Eh.
Kwa hiyo tukatoka usiku ule tunaenda wapi? Nikampigia Muna Love.
Mama Patrick.
Damuna Damuna inakuwaje? Si huku tumefukuzwa. Muna unajua naye Muna bwana mtu wa Mungu Mungu sana toka enzi hizo.
Mm.
Ah, sasa hapa baba Pati upo mdogo wangu. Yaani sasa inakuwaje? Usubiri kwanza kukuche.
Hapo Baba Pati gani hapo unayemzungumzia sasa?
Uje kwanza tuongee.
Casto Dickson ama Baba Patrick mwenyewe?
Ah, wewe. Baba Pati
Yule hivyo ndo Baba Patrick mwenyewe Peter, eh?
so.
Okay.
Sasa mimi hapo sasa sijui kama yeye mwenyewe anajua mwenyewe baba mtoto ni nani hivyo.
Okay.
Haya maswali mengine kipindi hicho sasa naishi na huyo yule baba.
Tusiongelee sana hiyo. Yes. Mm. Brother Peter mwenyewe.
Sina mjua baba yupo hapa, kwa hiyo akikucha huyo njoo. Tukaenda kaniambia sasa wewe sikiliza, wewe choka hapa. Utakaa hapo. Nikaanza kukaa pale na Muna.
Wananyamala ile?
Lakini kabla ya hapo Wema nilishakutana naye.
Mm.
Yaani Wema nilikuwa nishakutana naye lakini hatuna mazoea ya kunani ya kukaa sehemu moja hivyo.
Mm. Mm.
Yani yule Bite ndo nilikutana naye Coco Beach.
Beatrice. Mm.
Ndo alikuwa mshikaji wangu. Dada yake Wema alipitaga dukani.
Mm. Yupi sasa huyo Danuru?
Danuru alipitaga dukani, duka la Aunty Lulu, mimi ndo nilikuwa nauzaga pale, nauza uza nguo. Kwa hiyo nje nilikuwa nimeweka magauni mazuri.
Mm.
Danuru akasimamisha akaingia dukani. Hizi gauni nzuri ziko ngapi? Tukamwambia zipo kama 6. Zibebe zote. Kuna hereni, nikamuonyesha hereni, akaniambia hizi hereni nzuri sana, zibebe zote zipeleke kwa Wema mdogo wangu.
Mm.
Nikamwambia Wema, yani Wema Sepetu, pelekee hizo.
Mm.
Si unapajua kwake? Nikamwambia kwa Wema mimi sipafahamu, akanielekeza.
Mm.
Nenda mwambie dada yako kakununulia hizi gauni, lakini hizi hapa hereni kasema uniungishe, atachukua, nina uhakika.
Wow. Anu alipie sasa yeye mwenyewe.
Nikamwambia hizi hereni atanunua.
Yeah, okay.
Nikamwambia sawa. Mimi basi nikachukua zangu mifuko yangu, nikachukua zangu boda boda huu, nimeshaelekezwa kulingana na Kachube kwa Wema, nikagonga.
Mm.
Sasa kaka anaambia nani mfungulie, Bita mwenyewe ameshangaa. Wewe imekuwaje? Nikamwambia Danuru amepita dukani.
Mm.
Danuru amepita dukani kanielekeza nije hapa nimletee mizigo Wema. Kwa hiyo nikaka zangu sendeni.
Mm.
Kipindi hicho Wema ni wa moto vibaya mno.
Wema wema kweli.
Wema Wema aswa.
Wema wa kukaa na milioni 300 400 ndani.
Oh, Wema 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 aswa. Yaani Wema nimegonga pale mimi ni saa 4 si saa 3.
Wema alitoka ndani saa 8 kasoro.
Saa 3 asubuhi katoka saa 8.
8 kasoro ndo anatoka chumbani.
Muda wote unamsubiria Wema.
Nina hasira, nimekaa sebuleni namsubiria mtu, ametoka kule, hasira zote ziliisha. Alikuja kama alikuja na upepo fulani hivi pale sebuleni, ulikuja upepo. Ili sio nikwambia upepo ulikuja yani kwanza alitoka mtu ananukia sijawahi kuona maisha yangu.
Ukanywea.
Alitoka mtu mweupe ananukia vipi?
Okay.
Hey, habari, unajua wewe mama alivyokuwa mchangamfu hakujui, lakini ashakukumbatia muda mrefu.
Baby.
Nani kakuagiza? Nikamwambia mimi niko pale dukani kwa Aunty Lulu, yeye na Lulu wanafahamiana. Danulu amepita kaniambia mizigo nikuletee. Ah, okay sawa, hizi hapa kashalipia, lakini zile hajalipia. Kasema nikuonyeshe kama utazipenda. Kazi angalia, eleni zote nzuri, bei gani? Nikamwambia pia moja 10,000 zilikuwa ile kama 36.
Jiongeza sifuri hapo kweli.
Si bwana, sijaongeza sifuri kama ile 36 hivi.
Okay, 300,000 nayo hiyo.
Pia moja 300,000 na si akalipa kama 500,000. Kaniambia shika hii nyingine kwako sasa, wewe si unatoka nayo nikushushe dukani au? Nikamwambia yeye natoka.
Okay.
Alikuwa yeye na mshikaji mmoja Robi Stana.
Okay. Mrefu sana.
Ndio ndio kwa mtu wake Robi Stana.
Azi mtu wake azi alikuwa na mahusiano naye.
Toka. Yes.
Okay.
Tukatoka nikaingia kwenye gari ya Wema. Ilikuwa gari gani? Sio ni Audi Q7 kipindi hicho alikuwa anaendesha.
Ni nifikirie ile ya pink ile.
Audi. Akaniambia sasa hapa mdogo wangu nauvua udada mule, sasa hapa nauvaa Wema Sepetu natoka getini. Hapo uso mwingine huu.
So
Tukaenda paka dukani, tukaacha vitu. Siku ile ndo tulitoka sisi tukaenda kula sehemu Kinondoni, akaniambia twende kwanza tukale.
dukani hapo mwacha umefunga.
Aunty Lulu nimefunga, alikuwa dukani, tukaenda sehemu tukala.
Aunty Lulu yuko dukani.
Mimi nikarudi zangu dukani nikamwambia Lulu, hapa nishakula nimeshiba, hela hizi hapa, mimi naenda zangu Coco Beach sasa hivi na
Chukua. Hapo ulikuwa unamfuata nani sasa?
nishakata pasu langu, mimi nimeenda zangu Coco Beach na mambo yangu.
Ah.
Kipindi cha Coco Beach pale mwenyewe anauza uza shisha.
Eh.
Basi mimi nikaanza zangu huko na mambo yangu. Sasa Wema namba yangu ilikuwa nishampa. Kwa hiyo pale wakifanya party nyumbani ananipigia, njoo nyumbani kuna party. Tunaondoka mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Abduli, tunaenda zetu kwenye party kwa Wema, mara akiwa na nani na Ramadhani ile anafutulishaga anatupigia njoo.
Hivi Abduli ndo amehukumiwa
Alipata shida huko Nepal.
Nepal eh?
Yes. Nadhani Mungu atafanya tuwepesi.
Kwa bado yuko Nepal mpaka saa hizi.
Sijajua maana mara mwisho kuna kivideo kili trend hapa katikati kama ame escape. Kwa hiyo sasa sijajua.
Okay, pole tuendelee.
Basi. Kwa hiyo tukawa tunaenda vile, ndio rafiki yetu mimi na Wema kazi yake hapo. Kwa hiyo nilipotoka vile kule kwa Muna tukaja kwa Muna huku na ni wapi? Bahari Beach, ndo nikagana urafiki sasa karibu na Wema ile hivyo nyumbani, nimekaa naye muda mrefu. Ndio kukaa nyumbani kwake kabisa vile muda mrefu. Kwa hiyo sasa pale kwa Wema ndo mastaa wengi wakawa wanakuja, tunatoka na Wema tunaenda sehemu, yani wengine nao wananizoea yani hivyo.
Hapo kamkimbia Aunty Lulu sasa.
Sikumkimbia riziki kule simeshaisha, Lulu karudi kwao. Kwa hiyo sasa atafanyaje?
Kwa hiyo okay, yeye alipofukuzwa pale akarudi kwao.
Akarudi kwao.
Ah,
Akarudi alivyorudi kwao, kwanza kabla hajarudi kwao alipanga huku na nini Kinondoni nyingine kule alihamia. Kwa hiyo tukakaa, kwa hiyo sasa sishajiona na watu, kwa hiyo una move, hatuwezi kukanyaga sehemu moja wakati riziki pale ishaisha.
Riziki imeisha kama unavyosema.
Kuna riziki nyingine huku, kuna nyumba nzima unapoona chumba ukae, kwa nini urudi tena?
Ah, na AC tena na kupuliza mpaka asubuhi.
Sina kuuliza hayati ni kitu cha kawaida sana wewe kwenda kunywa chai.
Mimi ni nani mimi Agrey?
Mimi ni nani nishinde kwenda kutumia riziki kama hii? Basi
Okay, sasa hivi Aunty Lulu yuko wapi?
Aunty Lulu yuko bwana, namshukuru Mungu nimeonana naye hata majuzi.
Okay.
Majuzi Aunty Lulu alirudi kwao, maisha yake akawa sio mazuri sana. Nimekutana naye juzi kanisani.
Kanisani. Aunty Lulu.
Kwa Prophet Sanga. Nilienda mimi dadangu alinialika kwa Prophet Sanga huko Kibaha.
Ah. Okay.
Anakuaga na huduma ile ya maombezi ya mtu mmoja mmoja, kumwekea mikono hivi. Akasema twende tuka, unajua wote tunamwabudu Mungu mmoja, kwa hiyo huwezi kujua. Unaweza kumbona huyu visifike, ukajiombea mwenyewe vikafika, au ukambona mtu mwingine. Kwa hiyo tunazunguka zunguka sehemu sehemu.
Gusa gusa na itochovya chovya.
Kwa hiyo nilipoalikwa nikaenda, nilikuwa Jumamosi kama iliyopita hivi. Nikakutana na mtu katika ile, unajua ile kwa Prophet Sanga unakuwa una namba za majina ili kwenda, yani majina unakuwa na namba kwa ajili ya kuwahi, aliowahi ndo ataanza kuonana na Prophet.
Hata yes. Kama hospitali yani.
Yes. Kwa hiyo Aunty Lulu alikuwa mbele kabisa. Wakati anatoka anaenda kuonana na Prophet, Mimi nilikuwa kitu cha nyuma. Kwa hiyo nilivyomuona nikashtuka, naye akashtuka, hey, sasa mimi basi nenda hivi tutaonana tena. Kwa hadi leo, hadi mwisho wa siku leo pia nimechat naye leo.
Mm. Mm. Story ya kwanza wewe na Aunty Lulu mlikumbushana nini yani cha kwanza yani ambacho yani wote hamwezi kusahau?
Kuongea sana. Ambayo
Yani kitu cha kwanza ambacho Aunty Lulu alikukumbusha kwenye stori zenu ambacho huwezi kukisahau cha nyuma ni kitu gani mlichokumbushana?
yani tulivyokutana tujakumbushana vitu vya zamani.
Mnaongelea ya sasa.
Kila mtu anamshukuru Mungu. Nashukuru Mungu tumekutana sehemu kama hii. Unajua watu ambao mlikuwa mnakutana kila siku kwenye bata tu, kwenye vitu vya ajabu ajabu, mnakuja tena mnakutana, mnamwabudu Mungu, yani mnamtafuta Mungu.
Mm. Mm.
Unajua ni mwisho mzuri sana.
Mm.
Kama nyinyi mlianza kuanza kwenye mambo ya kijinga, ya kipumbavu, mwisho wa siku mnakutana wote mnamtafuta Mungu.
Mm.
Ni kitu kizuri, hata mimi nilikipenda, ambacho sio wewe tu umeokoka wewe peke yako, umebatizwa mwenyewe, uanze tena kumtafuta mwenzio yule, uanze umhubirie mpaka limuingie hadi na yeye aamue amfuate Mungu.
Mm.
Sio kitu rahisi.
Mm.
Kwa hiyo kukutana na mwenzio tena kanisani kwenye nyumba ya Mungu ni kitu kizuri sana ambacho hata mimi nilimtukuza sana Mungu aliyekutana na huyu pale.
Mm. Okay.
Yes.
Marafiki zako, I mean marafiki zako wa zamani sasa, wale old friends eh, marafiki wa zamani. Mnakuwaga saa ingine mna hang out sasa hivi au ndo mambo ya Wakorintho, jitengeni na wenye dhambi?
Mimi sijitengi na mtu mwenye dhambi kwa sababu mimi bado pia ni mzambi. Sawa?
Mm.
Hakuna binadamu ambaye hana dhambi. Unajua dhambi sio mpaka uitende tu ndo uwe na dhambi. Dhambi unaweza ukawaza tu ukawa tayari umeshatenda dhambi.
Mm.
Kwa sababu pia kutamani ni dhambi.
Mm.
Tushaandika hadi kwenye vitabu vya Biblia, usitamani mali ya jirani yako. Ukitamani tu kitu cha mtu ni dhambi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko yeye yuko perfect kila sehemu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi tu kukaa eti nikamtenga mtu fulani kwa sababu alikuwa rafiki yangu, tulikuwa wote kwenye bata au kwenye dhambi, tunafanya wote dhambi, nikamtenga. No.
Mm.
Siwezi kumtenga. Basi sisi tungetengwa na Yesu. Kwa sababu Yesu ni mtakatifu na mbona anatuombea kwa baba yake kwa sisi tusameheni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kumtenga mtu. Wale marafiki zangu, anayetaka kuwa karibu na mimi atakuwa karibu na mimi sehemu ambayo mimi nastahili kukaa.
Mm.
Siwezi ukaniita baa eti nikakaa na wewe baa kwa sababu wewe unakunywa pombe, mimi sinywi, nikakaa tu na kuangalia tu unakunywa pombe. Sio kweli.
Sio.
Tunakutana labda kuna misiba, kuna harusi ambayo hiyo harusi nastahili kuwepo, nitakuwepo.
Mm.
Huwezi kuniita tu kwenye sherehe eti ambayo haina ulazima nikaja tu. Eti kuna kigoma leo tumeandaa, njoo mimi huyo tena huu kwenye kigoma, sio kweli.
Mm. Kwa tuki.
Kwa hiyo kuna vitu vyenye ulazima nitakuwepo kama kuna ulazima mimi kuwepo, lakini kama vina ulazima sitokuwepo.
Okay. Kwa hiyo uki
Na kama marafiki zangu wa zamani akihitaji kuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kunisalimia, kunijulia hali, nina uwezo wa kumwalika nyumbani kwangu akaja, na pale pale kabla hajaondoka nabidi nikampiga na neno la Mungu kidogo, akaondoka nalo na litafakari.
mm.
Siku vikimuingia au vikimkuta atajua wapi naanzia.
Kula cha kwako hicho.
Sio, unanielewa?
Mambo ya kula chuma iko.
Kula chuma hicho unaenda nacho, wewe unalitafakari, lakini siku ukijisikia lile neno lilikuingia utanipigia, kuna siku uliongea neno hili limenigusa, hebu naomba nilitafakari vizuri.
Kajitafakari mwenyewe. Mm.
Hapa nafanyaje? Hapo unaniambia nahisi kama kukata tamaa, nifanyeje? Unamwambia kusoma kila hiki na hiki, soma fungu hili na hili na hili, afu usikate tamaa, omba, mwambie Mungu akujaze, ujue unasonga vipi.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ameongea kukata tamaa.
Okay. Sio kwamba ukienda kwenye hizo sehemu baada ya sasa wanasema wewe unywe pombe unakuwa unakunywa juice, lakini baada ya hapo tena unawatwika kitu. Sasa kwa nini usichukue hiyo nafasi sasa? Wewe ukuwafuata na nakuja, ukimeniita baa nakuja, tutaongea, mtaona kwamba mimi sinywi pombe.
Kitu kimoja ambacho sisi wengi tunakiogopa, hasa mimi
Yeah. Mm.
pia siogopi, kwa sababu ni kila mtu na mtazamo wake.
Ndio.
Unaweza ukaenda mtu yuko sehemu anakunywa pombe, ikasema nyinyi mtaongea mambo yenu, labda unaweza hata kumhubiria neno la Mungu pale, wewe unakunywa zako juisi, anakunywa zake pombe, lakini kuna mtu atapita na kuamini,
Mm. Mm. Mm.
na ishai kunitokea, anakuamini vizuri tu, anasema Agrey sasa imebadilika, anamtukuza Mungu yule na nini, lakini akisha kuona baa tayari ile imani yake inarudi, anaona huyu atarudi tu kule kule. Hiyo ishawahi kunitokea kabisa mimi mwenyewe.
Mm.
Hivi hivi karibuni nilikaa sehemu grocery moja pale Kinyerezi na rafiki zangu, tukakaa pombe pombe zinanyoka, na siku hiyo kweli niligafilika, siku hiyo nilikunywa.
Mm. Ulikunywa.
Ehe, unaona mambo karibu na walevi, nikanywa, ila nilikipata.
Ngoja nionje kidogo bwana. Cha mtema kuni.
Yes, kwa sababu baada ya kunywa mimi usiku wake sikulala.
What happened?
Mimi unajua kuokoka kwangu nilikuwa kama nimefanya maagano na Mungu.
Okay.
Sijui unanielewa?
Okay.
Yaani mimi niliomba usiku mwenyewe. Nikamwambia Mungu naomba nafasi nyingine.
Kwenye maisha
Nimechoka sababu nilikuwa nimeumwa muda mrefu, nimeumwa. Nikaona sasa hapa nakufa kuliko kufa ukiwa haupo kwenye tumaini la Mungu. Nikamwambia Mungu nipe nafasi nyingine, hata kama nitakufa basi nife, lakini niurithi ufalme wako.
na kaburi.
Sali toba kabisa,
That was my question. Je, ulitubu?
tubu kabisa mwenyewe chumbani. Ndio hiyo ambapo siku ambao watu wanasema mimi nilikuwa chini.
Ulikuwa nyumbani kwa Wema sasa hapo?
Kwa hiyo baada ya ile kutubu pale pale mimi ndio nikaanza kuona mabadiliko.
Okay.
Nikaanza kuona mabadiliko mpya, ni sauti inaniita mimi nje hivi naona. Na ni nini haya mawingu yanapanguka hivi. Nisipendaki kuvizungumzia sana, lakini baada ya ile sauti mimi tuliweka maagano kwa Mungu, nitakutumikia. Nipe nafasi ya kutumikia, na nikaahidi kuwa nitamtumikia. Kwa hiyo baada ya mimi kuwa sawa, natakiwa nimtumikie Mungu. Sijui unanielewa? Niongee sifa za Mungu, nimtukuze Mungu. Kwa hiyo ninaporudi sijui nikaanza kunywa pombe, sijui nafanya nini, ina maana Mungu ni kuniadhibu. Na mimi nitakaporudi kusema eti nafanya upumbavu, yani ni ndio utakuwa labda mwisho wangu. Sio labda, yani ndio utakuwa mwisho wangu, kwa sababu sijui hasira ya Mungu ataniadhibu kwa ataniadhibu, sijui. Yani sijawahi ku experience hicho kitu. Ila ile siku niliona kabisa leo nakufa.
Ulikiona kifo.
Kwa sababu nilikuwa naona kabisa hivi wa baridi, yani hivi nakuwa baridi kabisa huku miguuni mpaka mkononi huku, yani nisingesali tena.
Ulijiona unakuwa baridi.
Niliomba tena toba, nikamwambia Mungu nimekosa.
Kwa maana kiwa ulikufa. Ulishaanza kufa tayari yani.
Sijui kama ndo kufa na kwa vipi.
Kwa sababu mtu anasema ukishakuwa baridi ile umeanza kupoa mwili, maana yake si ndio unakata moto hapo.
Niliingiwa na yani ile siku sitamani ijirudie. Lakini pia baada ya hapo kuna mtu mimi aliniona pale. Akaniambia, "Kwa jana ulikuwa wapi na kwa nini unakunywa pombe? Na sisi tunakuamini. Unajua watu wangapi wamekuamini wewe alafu umeenda unakaa unakunywa pombe. Huwezi kuamini hicho kitu hata moja siku kuna.
Yeye anajui.
Hajui kama mimi kuna siku nilikunywa pombe, ni muda kidogo, muda sana. Ila ni mwaka huu. Toka siku ile hapa nikamwambia Mungu sitokunywa tena pombe.
Uliwaelezea marafiki zako kilichokukuta uliokuwa nao pale?
Wa nyumbani wanajua kwa sababu usiku waliniambia tulihisi kitu. Tulikuona kabisa uko sawa. Yaani wao walikuwa wanakaa ndani na sisi tulihisi kitu.
Rudi, kuna stories zinaendelea nzuri zaidi kuhusiana na Agrey na mapito yake.
Showbiz.